Kwa jina la Yesu, hela zinaachiwa, uchumi unaachiwa, uchumi unaachiwa, unaachiwa, uchumi unaachiwa, kila kitu ambacho alikuwa amechukuliwa huyu mtoto. Njoo na hela, njoo na hela, njoo na hela zako, njoo na hela zako, njoo na hela zako, pisha hapo fau, njoo na hela zako, njoo na hela zako, njoo na hela zako, njoo na hela zako, njoo na hela zako. Nimesema hii ni vita kubwa, lazima ipigwe. Afya ya uchumi. Uchumi ni swala la kiroho. Hata tunapotoa hapa tunatoa kwa jinsi ya kawaida, lakini tunatoa kiroho. Njoo na hela, nguvu ya uchumi, ukawe na afya, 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 ukawe na afya katika jina la Yesu. Na wewe unasimama unaleta sadaka yako hapa kwa jina la Yesu, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya ya uchumi, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya, ukawe na afya. Sio unaacha tu stendi hapo. Yani you have to be careful. You have to be somebody. Kizuizi, ninaondoa hicho kizuizi sasa hivi, hicho kizuizi, hicho kizuizi. Shh, kwa jina la Yesu, kila kizuizi kivunjike sasa hivi. Nataka nikaribishe watu wawili watatu waje watuambie nini Yesu ametenda, maana nasikia sasa nisije nikawakatisha wale ambao wanataka kushuhudia. Kama koshate makoshete kalaboshataya katika jina la Yesu, likote makoshate loko limakoshate lidebokote maya kaboshete labo. Nataka tusikie sahihi, maana nasikia utendaji wa Bwana ni kama unapiga indicator hivi. Naomba tuambie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu. Nimeweza kuwa na safari kama wiki 2, ila hizo wiki 2 ndio zilikuwa zenye amani. Hii wiki ya tatu ilikuwa ni wiki sio ya amani. Nimeweza kusafiri kwenda Mwanza mara mbili, nimeweza kurudi salama. Pia hii wiki nimeweza kusafiri kwenda nyumbani, nilipatwa na msiba, nimeweza kufiwa na kakaangu. Alipata ajali, ilikuwa Jumamosi usiku. Alikuwa anaendesha magari makubwa haya masemi, alikuwa akisafirisha mzigo. Aliweza kupata ajali, hawaweza kugongana, ila gari iliweza kufeli breki. Walikuwemo wawili wa kufuatana, alikuwepo na mdogo wetu alikuwa akimfundisha kazi, ila namshukuru Mungu, mmoja aliweza kumwepusha, mmoja tukawa tumempoteza, na sasa hivi anaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Kabisa kabisa, najua ajali ni mbaya.
Pia niweze kumshukuru Mungu, nilikuwa nikifuatilia sehemu fremu ya biashara, Mungu ameweza kuniwezesha, nimeweza kuipata. Kabla sijaipata, huyu aliyekuwa nayo alikuwa akiweka ugumu wa kuweza kuniachia hiyo fremu, ila namshukuru Mungu nimeweza kutoka nyumbani juzi. Jana akawa ameniita. Kwanza mara ya kwanza kabisa niliweza kumpelekea pesa, tulikuwa tumekubaliana kwamba niweze kuilipia. Niliweza kumpelekea 800,000, akawa ameikataa. Akasema hapana, nimeahirisha, siwezi kuiachia hii fremu, niendelee tu na biashara yangu. Nikamwambia basi sawa. Tena kama ameniita mara ya pili. Mara ya pili hiyo nikawa nimeweka ugumu. Akasema mtu nilimpelekea pesa afu akashindwa kunipokelea. Nikawa nimekata tamaa. Akawa ameagiza mtu tena mara ya tatu. Kwa kweli sikuweza kufuatilia. Ila nilivyokuja kutoa hela ya kusafiri na mama, nikawa nimesema Mungu, kama kweli hiyo fremu nitaweza kuipata kupitia hii sadaka, najua nitaipata tu. Na kweli nilikaa kimya, nikasubiria.
Nikaja nikapigiwa simu hiyo jana, nikaambiwa hivi leta pesa. Tena ile pesa ikawa imepungua, maana kwa mara ya kwanza tulimpa mpaka milioni 1 akaikataa. Nikawa nimempa 700,000, nikawa nimeweza kuilipia jana. Namshukuru Mungu kwa hilo, nimeweza kuipata hiyo fremu.
Ni ushindi kwa Bwana.
Pia niliweza kufuatilia nilichokuwa nikifuatilia kule Mwanza, nadhani nimefanikiwa. Nilikuwa nikifuatilia kule biashara ya kuweza kutoa mzigo kule nilete huku Katoro. Kwa kweli Mungu anazidi kusimama na mimi. Nimeweza kupata soko kule na hiyo fremu nimeipata. Biashara yangu nitaweza kuiweka kwenye fremu hiyo niliyoipata. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu aendelee kufanya kwa ukubwa, kwa sababu ni kutoka utukufu hadi utukufu. Mtu mwingine akimbie kama risasi hapa, maana nasikia saa ya Bwana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Selina Joakim.
Sawa.
Ni mgeni hapa. Nimekuja hapa Katoro juzi kwa mamangu kumsaidia.
Sasa wewe kama mgeni una ushuhuda gani ambao unao? Maana hapa tunataka watu ambao Yesu amewatendea ndani ya wiki hii, na wewe ni mgeni. Unaona tofauti hiyo? Wewe tutakukaribisha kwenye kipindi cha wageni.
Sasa nilikuwa na matatizo yangu ambayo nilitaka niombewe. Nilikuwa na matatizo yangu ambayo nilikuwa nataka niombewe.
Na mimi najua sana. Najua tutakuombea, wala usiwe na shida. Hiyo tatizo umeshalifikisha, yani ni sawa na kesi kuipeleka mahakamani. Unanisikia vizuri? Haya, niambie hapo una tatizo gani?
Sasa mimi huwa na
Sogea hapa. Huwa una
huwa na
Ah, sogea hapa. Nataka uangalie kule nyuma. Nataka uende kule mlangoni. Nenda kule mlangoni na uje. Yohana sura ya 15. Yesu anasemaje? Rudia tena hiyo. Njoo, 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 njoo. Yaani uende na kurudi mpaka mimi. Haya, funga Biblia yako ukute unafikiria huyo Yesu ndiye mzabibu. Zabibu ni tunda linalo produce kinywaji fulani. Yesu ndiye anasimama kwenye hiyo nafasi. Kitazaliwa kitu gani kama Yesu utamchukua kama hilo tunda na ukamla Yesu akawa ndani yako? Ni kitu gani kitazaliwa? Nataka kwanza nimsaidie huyo mpendwa afaulu. Nataka huyo mpendwa afaulu. Afaulu huo mtihani. Nataka afaulu. Afaulu maisha. Kila hali ya kufeli kimaisha, hali ya kufeli kibiashara, hali ya kufeli kimahusiano, hali ya kufeli kiuchumi, nataka afaulu. Na hata wewe changamoto ulionayo lazima iondoke. Nenda mara ya mwisho.
Ufahamu wako unabadilishwa, akili yako inafinyangwa, kila giza lililokuwepo kwenye brain isikae tena. Njoo mpaka hapa, simama hapo. Hizo hazikuwa tu safari za kutembea for nothing. No, haikuwa tu kutembea. Hizi ni movement katika ulimwengu wa roho. Kila aliyechukua akili yako, akili zako ulizokuwa nazo nyingi za utotoni, nataka zirudi. Yeyote anayezitumia zimtoke huko aliko, zije kwako. Muujiza unafanyika sasa. Nataka afaulu huo mtihani, ninamfaulisha. Zile chaki ziliisha. Au mligawana kwenda kuandikia nyumbani. In the name of Jesus. Nataka ukachole mstari hapo. Chora nyuma. Chora na mwingine. Chora na mwingine. Hapo hapo. Ninakuvusha ngazi tatu. Kila kilichokuwa kimekaa ndani yako na kutenganisha nacho umbali wa ngazi tatu. Kupitia hiyo mistari. Haya, wewe uliyekuwemo humo ndani unayesababisha feli na kurudisha nyuma mistari mitatu, yaani usiwe karibu naye kabisa. Mpendwa mwingine alituambia wakati tunamwombea, aliona watu watatu wanatoka ndani yake wanaofanana naye. Haya, mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Nimesema hiyo mistari ndio inakuwa miko, mipaka. Hapo hapo. Lazima afaulu. Huyu lazima awe mtu mzuri. Hayo uliyekuwa umekaa ndani yake na kurudisha nyuma mistari mitatu. Mistari mitatu. Mistari mitatu. Mistari mitatu.
Mistari mitatu kwa upako nilionao, kwa jina la Yesu nililopewa, maana hakuna jina lingine nililopewa linalotenda kazi, lililo hai. Jina la Yesu. Kwa jina hilo kila goti lazima lipigwe la mizimu ama miungu. Narudisha nyuma mistari mitatu, ngazi tatu, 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 ngazi tatu. Hakuna kumkalisha tena kwenye hali ya kufeli. Rudi nyuma! Yesu anamwambia shetani, rudi nyuma, ukikwazo wewe, huyu lazima aendelee mbele. Hizo ngazi nilizoziweka ndio umbali wenu na yeye from now. Haya, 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 ngazi tatu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu, lazima faulu. Ninamvusha hiyo mistari kwa jina la Yesu. Vuka, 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 na ukawe sababu ya baraka kwa wengine. Hiyo mistari ninakuvusha hiyo mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, mistari mitatu, ikawe ni madaraja kwa jina la Yesu. Kila aliyekuwa amekushikilia, amekufunga usifaulu, aondoke, aondoke, aondoke. Hili ni agizo. Wewe ambaye ulikuwa umemfunga, out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie. Hiyo mistari mitatu ndio nimekuandikia hapo, hautamkaribia, na ukitaka kumfuatilia umuone tu akiwa mbali yako. Kwa mamlaka hii, mwachie, mwachie. Haya, anza kuweza hiyo mitihani. Narudisha ubongo wako, rudisha ufahamu. Kuanzia leo hiyo ndoto ya kufeli nimeifuta. Mtu mmoja anaweza akatuambia ni lini Yesu